Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Shahidi wa nane wa upande wa utetezi katika kesi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walivyovamiwa na polisi na kushuhudia miili ya watu watatu waliokuwa wameuawa. Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi katika kesi ya jinai namba 327 ya mwaka 2018. Katika kesi ya msingi, Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi. Anadaiwa kutenda makosa hayo Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo.
Kisha tumefunga ushahidi wetu upande wa utetezi. Na kwa kuwa upande wa serikali pia walishatoa ushahidi wao, kwa hiyo tulikuwa tumebaki sisi na leo tumefunga ushahidi wetu. Kwa hiyo tumepangiwa mpaka tarehe 28 mwezi huu tunatakiwa tuwe tumeleta mahakamani hoja za mwisho za kutetea ushahidi wetu, na baada hapo tutarudi mahakamani kwa ajili ya kuja kupangiwa tarehe ya kutolewa hukumu.
Na mlikuwa na mashahidi wangapi?
Asante. Sisi tulikuwa na mashahidi 8.
Kumbushe labda mashtaka yanayomkabili Zitto.
Mashtaka yanayomkabili Zitto ni ya uchochezi. Shtaka lake kubwa ni la uchochezi.
Vielelezo ambavyo mmevitoa mahakamani vingapi?
Vielelezo tulivyovitoa mahakamani kwa mashahidi wote ni vingi, lakini kila shahidi kuna wengine walikuwa na vielelezo, wengine walikuwa hawana vielelezo, lakini vielelezo ni vingi. Yeah.
Subscribe Mwananchi Digital.